Nilikusudia kuanza kufundisha habari za mauti ya Yesu Kristo ikiwa ni mwendelezo wa somo la mauti ambalo nimeanza, lakini tutajifunza baadaye, ila leo tuanze na swali. Katika Torati kuna sheria nyingi nyingi za adhabu ambazo Mungu alimwagiza Musa awaambie wana wa Israeli, ikiwa ni pamoja na hii ya kupigwa mawe mpaka kufa. Unadhani ni kwa nini Wayahudi waliona adhabu pekee inayomfaa Kristo ni kumtundika juu ya mti? Kwa nini? Wakati adhabu zilikuwa ni nyingi sana, wangechagua aidha kumpiga kwa mawe au yoyote ile. Sasa tujifunze kwa nini waliona kwamba adhabu pekee kwa Kristo ni hii ya kumtundika juu ya mti. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini waliona pia anapotundikwa juu ya mti haifai akitundikwa na vazi lake, hata wakaamua kumtundika uchi? Kwa nini? Hilo ni swali la pili. Nilitangulia kusema katika mafundisho fulani, sikumbuki ni yapi, lakini ni muda kidogo, nikasema kila kitu alichopitia Kristo kina maana. Na katika somo la matunda ya dhambi nilisema kwamba yako manne. La kwanza tukaona mauti, baada ya mauti aibu, baada ya aibu laana, na baada ya laana ni kukataliwa na kuchukuliwa mateka na shetani. Tumezungumzia mauti kwenye somo lililotangulia likiwa ndiyo tunda la kwanza. Leo nataka tuingie tunda la pili, na litakalotuongoza ni swali la pili linalosema kwa nini Wayahudi waliona ili kumsulubisha Yesu katika ule msalaba ni kumvua nguo na kumweka pale akiwa uchi. Sawa, tunatambua Daudi alitangulia kusema katika Zaburi 22 mstari wa 17 mpaka wa 18, inasema naweza kuihesabu mifupa yangu yote, wao wananitazama na kunikodolea macho, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Hivi ndivyo alivyosema Daudi kama nabii, tena ni mfalme. Hata Yesu tunaona kwamba vazi lake liligawanywa likapigiwa kura ili hili jambo liweze kutimia. Lakini sio source, tunataka chanzo cha ni kwa nini wamtoe mavazi alafu wagawane kwa kupigia kura, yeye wamtundike pale katika ule mti akiwa uchi. Huwa ninapenda zaidi kureview maandiko, na sababu ninapenda kureview maandiko ni hii. Nilikuwa nikimsikiliza mtu mmoja Marekani akihubiri, alitaja pointi moja ambayo niliishika na mpaka leo imekaa kichwani kwangu. Akasema, the Old Testament is the New Testament concealed, and the New Testament is the Old Testament revealed. Akiwa na maana kwamba Agano la Kale ni fumbo la Agano Jipya na Agano Jipya ni fumbuo la Agano la Kale. Kwa hiyo na mimi huwa napenda kureview ili tuyafumbue mafumbo yote ya nyuma. Kwa hiyo review yangu ya kwanza ni hii. Mwanzo 2 mstari wa 25. Maandiko yanasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Walikuwa uchi wote wawili, Adamu pamoja na mke wake, lakini hawakuona nini? Haya, yaani hawakuona aibu. Kwa maana nyingine naweza kusema kama angelikuwa mwanadamu mwingine pembeni tofauti na wao, angewaona kabisa wale watu wapo uchi, lakini wao wenyewe walikuwa uchi ila hawakuona haya. Sasa kwa nini wasione aibu? Tutazame review ya pili. Review ya pili ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 pale. Anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Umeona maandiko yanavyosema kitu cha ajabu, wakafumbuliwa macho wote wawili. Hii kauli ya kusema wakafumbuliwa macho ina maana kwamba mwanzoni walikuwa wamefumbwa. Ni nini kilichowafumba? Hatujui. Na kwa jinsi hiyo hiyo tutasema walikuwa wamevikwa. Ni nini walichokuwa wamevikwa? Hatujui, ila tunajua ya kwamba ni kazi ya Mungu aliyoifanya kwa ustadi mkubwa. Walivikwa kitu ambacho kiliwaziba wao macho wasione, wala mwili wao wasitambue kwamba wapo uchi. Lile ni vazi la utukufu walilokuwa nalo. Baada ya dhambi tunaambiwa kwamba wakafumbuliwa macho, lile vazi la utukufu likaondoka, kufumba na kufumbua, wakajikuta wapo uchi na kuanza kuona aibu. Sasa basi, hiyo ndiyo source ya Yesu kusulubiwa katika ule msalaba au kuangikwa katika ule msalaba uchi. Alikuwa akiliwind mambo yaliyofanyika nyuma baada ya dhambi kutendwa. Maandiko yanatuambia alipokuwa pale msalabani, yeye hakuona aibu. Kama angeona aibu, asingefunika ile aibu ya uchi wa mwanadamu. Tena aliidharau ile aibu kuona si kitu, akaifanya mkogo. Tazama Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Utaona neno la ajabu hapa linazungumzwa na Mtume Paulo. Waebrania 12 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kuwa makini sana katika mstari wa pili, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Narudia, alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa pale, Wayahudi waliona kama vile wanatenda haki, wanajiridhisha wao kumsulubisha akiwa uchi katika msalaba. Lakini maandiko yanatuambia Kristo alipokuwa pale msalabani aliidharau aibu. Unajua, kudharau ni sawa na wewe umekutana na mtu akakuangalia vibaya, akatema na mate, yaani akakufanyia kila namna ya kuonekana amekudharau, utajisikiaje? Ndivyo Yesu alivyoidharau aibu. Hakuona aibu wala hakuumia kwa sababu ya aibu. Alijua ni nini anakifanya, ili akisha kufa tu pap akazikwa, na ile aibu inazikwa. Lakini ninataka utambue hivi, aibu inayozungumziwa ni ile itokanayo na dhambi. Usijenge fikra zako kwenye aibu ya mwili huu. Aibu ya mwili huu ni ishara tu ya aibu asili. Kwa maana tumeona kwamba maandiko yanatuambia baada ya kutenda dhambi, Adamu na Eva walifumbuliwa macho. Kama walifumbuliwa macho, nimeshasema hapo mara ya kwanza kwamba kama walifumbuliwa macho, basi kuna kitu kilichowafumba, na kile kitu kilifanywa na Mungu mwenyewe, ni kitu cha utukufu. Kiliwafumba kikawafanya wasione kwamba wapo uchi, bali wajione kwamba wamevaa. Lakini kilipoondoka kile, wakafumbuliwa macho, ndipo wakajiona kwamba wapo uchi. Sasa walichoamua wao ni jitihada za kibinadamu,
Wakashona majani na kufanya kuwa ni vazi ili wapate kufunika uchi wao.
Ndivyo tumeona maandiko yanasema. Na Mungu naye, sijui niseme aliwahurumia, sijui niseme vipi, akawapa ngozi ya mnyama ili wafunike aibu ya uchi wao isiwapate. Nitaelezea vizuri kwenye njia ya ukombozi. Lakini ile ngozi ya mnyama, kumbuka, ilikuwa inafunika uchi wa mwili wao wa nje. Ina maana kwamba ilikuwa inafunika aibu yao isionekane mbele ya macho ya nchi na mbele za mbingu pia. Ni kama mimi na wewe tunavyovaa nguo. Tunavaa nguo ili tusionekane mbele ya watu kwamba tuko uchi tukaona aibu. Lakini nikuulize, wewe hata kama umeingia bafuni unaoga, mtu akaja akizania hakuna mtu akakukuta upo uchi wa mnyama unaoga, utaona aibu bila shaka. Lakini ile aibu ni dhambi. Je, utahukumiwa kwa sababu ya hiyo aibu? Hapo ndipo utapata picha mpya kwamba aibu ambayo Yesu alikuwa anaifunika ni ile itokanayo na dhambi. Nikiwa nina maana kwamba hata ijapokuwa walijifunika mavazi wakavaa, walificha aibu ya uso wao mbele ya nchi na mbele ya mwanadamu, tunaficha hiyo aibu, lakini ile aibu mbele ya macho ya Mungu bado ipo pale pale kama mtu hajaondoka katika dhambi, kwa sababu aibu ile ilitokana na dhambi. Kwa hiyo ni sharti iondoke dhambi ndipo ile aibu iondolewe.
Kwa sababu wao walivaa majani
ili kuficha aibu ya uchi wao, ila hawajaficha aibu ya dhambi. Na ile aibu ya uchi wao walificha kwa sababu macho ya nyama yaliona. Kwa hiyo mtu anavaa nguo ili kuficha aibu ya uchi, ili asionekane na mwingine kwamba yupo uchi akaona aibu. Nikasema kwamba aibu ambayo mtu anaweza akaiona kupitia vazi akiwa uchi wa mnyama hivi kibinadamu sio dhambi. Mtu hahukumiwi eti kwa sababu amechunguliwa akaona aibu. Kama sio dhambi, basi tunaitafuta ile aibu ambayo maandiko yanatuambia Yesu aliidharau pale msalabani. Lakini yeye kuangikwa pale msalabani uchi, alikuwa akirudisha, anaturudisha pale bustanini mwa Edeni kwenye sura ya ile aibu akiidharau. Hivyo basi, kama aibu ya mwili huu haimfanyi mtu ahukumiwe, haimfanyi mtu aonekane kuwa ni mwenye dhambi, basi pana aibu ambayo Yesu alidharau, ndiyo hiyo anaiondoa, ndiyo hiyo amekuja ili aiondoe pale msalabani, akaidharau kupita kawaida. Sasa basi, vaa uwezavyo, jifunike hata kutoka kwenye nywele za kichwani mpaka ukucha, ili mtu asikutazame. Lakini kama bado una dhambi, bado unaishi na dhambi, upo uchi mbele za macho ya Mungu.
Kwa hiyo utajitahidi tu kujifunika mwili wako ili mimi nikipita nisikutazame kwamba upo uchi, au mwingine akipita asikutazame kwamba upo uchi. Ila mbele za Mungu, namna pekee ya kuondokana na uchi wa aibu ambayo tunaizungumzia iliyompata Adamu, ya asili kabisa ambayo haifuniki kwa vazi, ni ile aibu iliyotokana na dhambi. Ni pale tu utakapoondolewa dhambi zako. Tazama kitabu cha Ufunuo, Yesu anavyosema, ndipo utaelewa kwamba ninaposema aibu ninamaanisha nini. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18 hapa tukianza, anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kumbuka nilisema kwamba Agano Jipya ni fumbuo la mambo ya Agano la Kale. Sasa hapa tunapata siri nzito ambayo Yohana anaizungumza.